Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema niangalieni mimi mkaokolewe. Niangalieni mimi mkaokolewe. Je, wewe unamwangalia nani leo? Ni swali kwako, ni swali kwangu. Haleluya! Unamwangalia nani katika maisha yako? Unamwangalia nani katika wokovu wako? Yeye aliyekuokoa unamwangalia? Yesu ametazama akaona ya kwamba hatumwangalii yeye, na ndio maana akasema niangalieni mimi. Ametazama akaona hakuna anayemwangalia. Tunaangalia kazi zetu. Haleluya! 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 Tunaangalia biashara zetu, ya kwamba biashara yangu yaweza nisaidia mimi, elimu yangu yaweza nisaidia, ujuzi wangu unaweza nisaidia. Tumemwacha kumwangalia Bwana, tumesahau kumtegemea Bwana. Haleluya! Leo Bwana anasema niangalieni mimi mkaokolewe. Haleluya! Haleluya! Haijalishi unapita katika changamoto gani, haijalishi umeomba kwa muda mrefu, unalohitaji, umesema huyu Bwana mbona hanitazami? Maana nimeomba kwa muda mrefu, hivi Bwana ananitazama? Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema niangalieni mimi mkaokolewe. Haleluya! Haijalishi unapita, haijalishi imefika jaribu lako, unalitazama kama mlima Kilimanjaro. Aliimba mtumishi mmoja anasema jaribu ni kama mlima wa Kilimanjaro, lakini siku moja jaribu lako litaondoshwa utakapomwangalia Bwana. Haleluya! Umesema mimi nimekaa kwa muda mrefu sijapata mtoto. Imefika mahali hata hamu ya kuomba huna. Umesema Bwana ameniacha. Bwana hajakuacha. Haleluya! Anasema niangalie. Katika magumu yako muangalie Bwana. Katika shida yako mtazame Bwana. Mwenyekiti wangu alipotangaza ya kwamba tunataka sikukuu ya wamama tununue gari, nilicheka kama Sara alivyocheka. Alivyoambiwa nyakati na majira kama haya utapakata Sara. Akasema, uzee huu huyu nesi anakosa la kuniambia. Na mimi alipotangaza mwenyekiti nikasema Mungu wangu. Hey! Alafu sasa nimechaguliwa kuwa kiongozi. Sasa macho yote yanatazama uongozi mpya. Bwana tusaidie. Tumetoka kwenye changizo la ujenzi. Hivi itawezekana? Kwa kuwa sikumwangalia Bwana, niliziangalia akili zangu. Nikaangalia hapa nilipo, kipato changu mbona hakikizi? Nitaweza mimi? Alafu mwenyekiti ananiambia, waende kwa wamama, nenda kawaambie michango. Nikajiuliza, yaani mimi mpaka dakika hizi sijatoa hata 100. Yaani nilikuwa sina ujasiri wa kumfuata mwanamke. Ananiambia nenda. Nasema laiti angejua huyu. Nikamwambia Mungu, nilikuwa nalia, namwambia Mungu, umenichagua kuwa kiongozi. Kiongozi natakiwa niwe kielelezo. Mpaka sasa sijatoa hata 100. Nikamwambia mume wangu, Penina, sasa mimi nafanyaje? Sijatoa hata 100. Wanawake vitenge, nikasema mimi nivae kitenge wakati hata 100 sijatoa. Itakuwaje? Message zile zinatuma, wewe toa. Wewe, yaani huku ndani kunafanya ti, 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 ti. Sema, Mungu, nafanyaje? Nafanyaje? Nikasema mwenyekiti Tukahangaika wateja wa mbuzi hamna hata mmoja. Nahesabia tarehe tu. Nikasema kule Buyuni kuna viwanja viwili, anaweza akatokea mmoja, tuuze kimoja basi. Nikatoe jamani. Zunguka napigia watu simu. Hamna,